Ya New Start ndani ya health au katika kipindi cha afya siku ya jana. Tukapata kuelewa kwamba ile acronym ya New Start, N ilikuwa inasimamia nutrition au lishe bora. Tukapata E stand for exercise au mazoezi. Pia tukapata W stand for water au maji safi, maji ya kunywa na pia maji ya kuoga. Kisha tukapata S stands for sunlight au mwanga wa jua au miale ya jua ambayo tulipata ni muhimu sana. Pia tukapata T stand for temperance au kuwa na kiasi katika yote tunayoyatenda. Kisha tukapata A stand for fresh air au hewa safi. Pia tulipata R stand for rest au mapumziko. Tukapata tuna mapumziko aina mbili, ya kila usiku na pia siku moja ndani ya juma nzima. Kisha tukapata ile T ya mwisho inamaanisha trust in God au mtumaini Mungu. Hilo ndilo tuliweza kuangazia siku ya jana, na leo ningependa tuangazie mapenzi ya Mungu au injili ya Mungu kwa kwetu sisi kuhusu afya. Ile barua ambayo Mungu wetu ametuandikia ndani ya maandiko yake takatifu anasema nini kwetu? Ningependa tufungue na kitabu cha Wafilipi 2 mstari wake wa 4. Wafilipi 2 mstari wake wa 4. Sijui kama msomaji wangu yuko tayari kwa ajili ya lugha ya Kiswahili. Msomaji?
Nitasoma.
Ndio.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Ndio, fungu hili linatuambia ama linatuagiza kwamba tuweze kuangalia mambo pia na ya wengine, si mambo yetu peke yetu. Unapojipata una afya nzuri, ni nafasi ya kipekee uangazie afya za marafiki zako, uangazie afya ya ambao ni wanajamii au ambao ni wanafamilia pamoja nawe. Ni vyema kuangazia mambo ya mnaoishi kwa pamoja, kwa ajili katika umoja huu twaweza kuendelea. Na ndiposa hata Mswahili akasema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Katika afya yetu twahitaji tuangazie mambo ya marafiki wetu, tuangazie kile ambacho anakula, anavyovaa, anavyopumua na hali kadhalika, ili afya zetu zikawa salama. Mbona Mungu ahimize tuwe tukiangalia mambo pia ya marafiki wetu? Ni kwamba wakati jirani yako, rafiki yako ni mgonjwa, pia nawe unaathirika. Wakati mwanajamii ameathirika, pia nawe utajipata kwamba hauna furaha, una tatizo hapa na pale. Mchango unapokuja kwa ajili ya bill ya hospitali inakuhusu pia. Ndiposa Mungu kwa uaminifu wake akatuzungumzia kupitia Wafilipi 2:4, akatuambia tuangazie mambo zaidi yetu, zaidi ya kwetu sisi wenyewe, bali tuangalie pia na ya marafiki na wengine wote ambao tunahusiana. Msomaji, unapofungua kitabu cha Second Chronicles au Nyakati wa Pili 7 mstari wake wa 14, ningependa kusema kwamba Mungu wetu ana sababu kuu ndani ya maisha yetu na ana sababu kuu juu ya afya zetu. Tusikie Mungu anaahidi nini kwa ajili. Siku ya jana tulipata kuona kwamba kupitia dhambi tuliweza kuhusika na changamoto nyingi ambazo zilitokana na dhambi. Anguko letu katika dhambi zilituleta katika hali ya kwamba tuna magonjwa kila siku. Tunaelewa kwamba ni wakati hata nchi inazidi kupona kutokana na korona ambayo ilikuwa kutoka mwaka wa 2020. Bado tuna magonjwa mengine mengi ambayo yanazidi kuendelea. Tuna ugonjwa wa ukimwi ambao umekita mizizi kwa muda mrefu sana ndani ya nchi. Tuna ugonjwa kama Ebola ambao tumekuwa nao hivi karibuni na unazidi kutishia ulimwengu. Tumekuwa na magonjwa ambayo ni ya kansa, magonjwa ambayo yanashtua kila mmoja wetu. Tunahisi kwamba ni kama hakuna tumaini, kwa ajili tunapoona ni kama tunapona kwa ugonjwa mmoja, tunajipata kwa ugonjwa mwingine. Tunapopigana na huu, tunajipata kwa ugonjwa mwingine. Tunashangaa destination ni ipi, au suluhu ya mambo haya yatakuwa yapi? Msomaji, nifungulie kile kitabu cha Nyakati wa Pili, Second Chronicles 7 verse 14. Tusikie Mungu wetu ana ujumbe upi kwetu.
Nitaisoma.
Ndio,
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza
watajinyenyekesha na kuomba
na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya,
na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi
basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao,
ndio na kuwasamehe dhambi yao. Atafanya nini?
na kuiponya nchi yao.
Ataiponya nchi yao. Mungu anaahidi kwamba iwapo tutasikia sauti yake na kumtii, anatuambia kwamba sisi wenyewe atasikiza maombi yetu, atasikiza kilio chetu, atasikia tunapolia kwa ajili ya magonjwa ambayo tunapitia kila siku, atasikia tunapopata madhara ya magonjwa ambayo tunapitia kila siku. Anasema atasikia kilio chetu, na zaidi anasema ataiponya nchi yetu. Huu ndio ujumbe wa Mungu kwetu siku ya leo. Anasema kwamba tukimtii na kumsikiliza, anasema kwamba pia naye ni mwaminifu. Anasema kwamba kilio chetu atakisikia. Mpendwa, wewe uliye kandamizwa na ugonjwa, wewe unaye rafiki wa karibu ambaye kuna mtu labda ni wa familia ambaye anapitia changamoto za kiafya, Mungu wetu ni mwaminifu. Anasema kwamba ataweza kutusikiliza, atasikia kilio chetu, atasikia tunapomuita, atasikia tunapomlilia, na anaahidi kwamba ataweza kuponya nchi yetu. Katika kitabu cha Proverbs ama Mithali 3:7 hadi 8, ningependa tuangazie hili ambalo ni la kushukuru Mungu kwa ajili ya jambo fulani. Wacha msomaji anapofungua kitabu cha Proverbs ama Mithali 3 mstari wake wa 7 hadi 8, tusikie anasema nini. Wakati mwandishi huyu anasema kwanza, nitashukuru Mungu wangu. Wacha tusikie mbona anasema tutashukuru, mbona aseme ana shukrani kwa Mungu wake. Hebu tusikie ili tujue nasi jukumu letu ni lipi katika hiyo. Kitabu ni cha Proverbs 3, 7 and 8. Yasemaje msomaji?
Soma.
Ndio. Mithali 3 mstari wake wa 7 hadi 8.
Nitasoma.
Ndio.
Usiwe mwenye hekima machoni pako,
Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana,
mche Bwana, ukajiepusha na uovu.
ukajiepushe na uovu.
Itakuwa afya mwilini pako
Ningependa tuangazie hilo kwanza. Anasema kwamba tutakapojiepusha na maovu itakuwa afya kwetu. Endelea msomaji.
na mafuta mifupani.
Na mafuta mifupani mwetu.
Niendelee.
Ndio. Umemaliza mstari ule wa 8.
Itakuwa afya mwilini na mafuta mifupani.
Pole msomaji wangu, nasikia kipaza sauti cha leta taabu, lakini nasema kwamba tutakapo acha dhambi zetu na maovu ambayo tumeyazoea, labda ni ulaji mbaya, labda ni kukosa mambo tofauti tofauti ndani ya maisha, labda ni kutokuwa na kiasi,
Labda ni hello. Inapoteza, angalia moto yake.
labda ni kukosa kuwa na kiasi katika ulaji wetu, labda ni mavazi ambayo hayasitiri mwili na kufungua nafasi za baridi kuingia katika mwili.
1 2 1
Tutakapokosa, yani tutakapoacha changamoto hizi zote au dhambi hizi au makosa haya yote, Mungu anasema kwamba itakuwa afya kwetu. Kumaanisha nini? Ukosefu wa afya kwa mara mingi inatokana na dhambi na makosa ambayo tunaifanya ndani ya maisha.
1 2 1 2
Jana tulipokuwa tukiangazia vipengele vinane vya afya, tulipata kwamba ukiangazia hiyo yote utapata afya nzuri. So tunapoondoa viegezo hivyo vinane vya afya, tunapata tutakuwa na afya ambayo ni duni ama afya mbaya.
1 1 2
Na ndiposa Mungu katika kitabu hicho cha Mithali 3 mstari wake wa 7 na wa 8 anazungumzia kwamba tufanye ambayo ni mema, tuache dhambi, tuache makosa hayo yote, na itakuwa afya kwetu.
1 2 1 2
Akamaliza na kusema kwamba itakuwa ni mafuta ndani ya mifupa. Unapoangazia mafuta ndani ya mifupa, ni kumaanisha kwamba mifupa itakuwa flexible, itakuwa yani ikifanya kazi jinsi inavyofaa pasipo na uchungu na mambo kama yale. So ningependa tuongezee pia kitabu cha Zaburi, Psalms 41 verse 3. Zaburi 41, msomaji Kiswahili cha nipige chenga kidogo. 41 mstari wake wa 3. Yasema nini msomaji?
Tasoma.
Ndio, Zaburi 41 verse 3.
Nami
Ndio Bwana.
Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa katika wake Bwana
Ni kama bado kipaza sauti chako bado kijapata nafuu, bado ni kigonjwa kidogo, lakini tunaomba ambao wanahusika na mitambo watazidi kuangazia hilo. Unapoangalia fungu lile yasema kwamba Mungu ataweza kutusaidia kutokana na maovu ya ugonjwa, au ataweza kututoa na kutuprotect kutokana na ugonjwa wote ambao tunajipata kwayo. Anasema kwamba katika changamoto ambazo tulijipata kwazo kabla hatujaelewa, kabla hatukujua kanuni za afya, kuna zile changamoto already zilikuwa zimeingia ndani ya miili yetu. Tukapata kwamba kuna mambo ambayo labda tulifanya pasipo kujua, magonjwa yakaingia ndani ya mwili. Mungu anasema katika Zaburi hiyo 41 verse 3 kwamba ataturejeshea afya nzuri, ataturejeshea afya ambayo itakuwa ya manufaa kwetu na kuweza kuondoa magonjwa yote ndani ya maisha yetu. Angalia jinsi Mungu wetu ni mwaminifu. Tazama jinsi Mungu wetu anatupenda, akiahidi kwamba ataweza kusimama pamoja nasi, ataweza hata kuturejeshea tulipopoteza.
1 2 1 2 1 2.
Mpendwa, wewe uliyepoteza afya nzuri, ambayo ulipoteza furaha kwa ajili ya ugonjwa na maradhi, Mungu wetu anaahidi kwamba ataweza kuturejeshea. Unapoangazia pia kitabu hicho bado cha Zaburi 103 mstari wake wa 2 na wa 3, yasema kwamba mimi nami nitamwabudu Mungu wangu. Kwa ajili ya nini? Yaani nitamwabudu Mungu kwa moyo wangu kwa ajili Yaani, na sitasahau kushukuru Mungu. Kwa ajili ya nini? Anasema kwamba Mungu ndiye anayeniponya, Mungu ndiye ananiondolea maradhi, Mungu ndiye ananiondolea magonjwa ambayo tunajipata kwayo. Kwa hivyo mwandishi wa Psalms anasema kwamba sitaacha kumshukuru Mungu wala hata sitasahau. Mpendwa, wewe uliyerudishiwa afya yako, uliyerudishiwa furaha na amani kutokana na maumivu ya magonjwa na maradhi, je, utasahau kushukuru Mungu? Naomba usiwe miongoni mwa ambao watakao sahau hili. Kwa ajili ni muhimu kushukuru Mungu ambaye anaturejeshea afya zetu. Unapoangazia kitabu hicho bado pia mstari wake wa 5, tulisoma 2 na 3. Mstari wake wa 5 yasema hivi, inazungumzia kuhusu kuwa kupewa nguvu tena na kuwa tena mchanga, yani to come back to our good health and strength. Na tena anasema kwamba we will be young like eagles, yani kama tai jinsi anavyokuwa na nguvu ya kuweza kufanya mawindo yake, ya kuweza kupaa angani vizuri pasipo na changamoto, pasipo na kuhisi kwamba kuna jambo ambalo linasumbua. Angalia jinsi tai huruka angani, hupepea kwa furaha na kwa madaha, kuona kwamba hakuna ndege mwingine anamsumbua, hakuna changamoto ambayo anapitia. Kwa hivyo anatawala katika anga pasipo na kusumbuka. Mungu wetu anasema tukifanya haya yote ataturudishia nguvu. Sisi ambao labda tumelala katika hospitali kwa muda mrefu, nyumbani kwa muda mrefu, kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya ukosefu wa mambo tofauti tofauti ndani ya miili, Mungu wetu anasema kwamba ataturejeshea ile nguvu ya kuweza kutembea, ya kuweza kuishi jinsi inavyofaa, jinsi tai anafurahia maisha yake, pia nasi tutaweza kurudi vile. Angalia maisha ya tai jinsi anavyoruka angani pasipo na kushtuka, pasipo na kuwaza ni kipi kitakachompata. Wapendwa, kuna tumaini ambalo linapatikana kwa Mungu. Kuna tumaini ambalo linapatikana kwa mpendwa huyu Yesu Kristo, ambaye anarejesha nguvu, ambaye anarejesha ujana, ambaye anarejesha afya ambayo ilikuwa imedhoofika inarudi kuwa salama, ambaye anaturudishia smile ndani ya maisha yetu. Tunaelewa kwamba wengi wetu tumejipata mara kwa mara katika hali ambayo ni tatanishi, ambapo hauoni umuhimu wa kuishi tena, ambapo unahisi kwamba ni mwisho wangu, labda unahisi kwamba hakuna tumaini tena, labda hata unafika mahali mwingine anaanza kusema ni heri ningekufa. La hasha! Nafasi ya kipekee ni hii. Mungu wetu anazungumza nasi, anatuambia ni wakati wa kuinuka tena, ni wakati wa kusimama imara na kupata nguvu itokayo kwa Mungu wetu, ili tukaweza kumshukuru na kumwabudu na kutenda hata kazi zetu jinsi inavyofaa kupitia afya. Walimu wale wa 8 wa siku ya jana waliangazia hilo sana sana sana, na ningependa tuangazie changamoto moja ambayo wengine labda tunaona si kama changamoto, ambayo ni ya uraibu. Kidogo tu kwa kidogo tupate kuelewa uraibu. Kuna wapendwa ambao wanachukulia tu kwa mzaha na wanahisi kwamba ni kama ulevi ni jambo la kawaida. Wengine wanahisi kwamba na kujaribu kuprotect hilo jambo na kusema kwamba ulevi pia ulipatikana kutoka kitambo na si dhambi. Ningependa tuangazie chanzo cha uraibu wa pombe na madawa mengine ya kulevya, na tunapoangazia chanzo tutaangalia madhara na tumalizie na jambo ambalo Mungu anasema juu ya hiyo. Kwa ajili ya nini?
Tulipata kwamba Mungu wetu ndiye ana dictate ama ambaye anazungumza nasi na kutuambia ni kipi chema na ni kipi kibaya. Tunapofungua kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 9 mstari wake wa 20 na 21, pale tunapata mzee mmoja ambaye anaitwa Nuhu au Noa. Noa baada ya kupona, baada ya kurejeshwa kutoka kwa yale mafuriko yaliyokuwa, akawa mkulima wa mizabibu. Nazungumzia kitabu cha Mwanzo 9 mstari wake wa 20 na 21. Noa akatengeneza mizabibu na ikawa mizuri sana. Akatengeneza pombe au kileo. Baada ya kutengeneza ile pombe akaitumia. Angalia madhara ya hili ya uraibu ule. Msomaji, je, umefaulu?
Naam.
Ningependa usome kitabu hicho ili tukaweza kupata hadithi hii kwa kifupi.
Kitabu gani?
Kitabu ni cha Mwanzo 9:20 na 21. Kitabu ni cha Mwanzo, Genesis 9 verse 20 and 21. Msomaji.
Nitasoma.
Ndio.
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uji katika hema yake.
Ndio. Ndio. Akanywa divai akalewa. Sikia hizi hapa mpendwa. Baada ya kunywa divai akalewa. Sikiliza kinachotokana na pale. Akafanya nini?
Akawa uji
Akawa uchi
katika hema yake.
katika hema yake. Endelea.
22.
Ndio.
Ham baba wa Kanaan akauona uchi wa baba yake,
Ham. Ndio. Akauona uchi wa baba yake.
akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje.
Fikisha pale msomaji. Tunapoangazia hadithi hii tunapata kuelewa kwamba mlevi huyu wa kwanza ambaye ni Noa ametengeneza mizabibu yake, akatengeneza divai, akanywa, akalewa, akawa mlevi. Na alipokuwa amelewa akalala chumbani kwake akiwa uchi, naked. Angalia, ni kwa ajili ya ulevi akaweza kulala uchi. Ni kwa ajili ya ulevi akasahau kuvalia mavazi. Ni kwa ajili ya ulevi akakosa nguvu ya kuweza kujificha kutokana na uchi wake, akalala akiwa uchi. Angalia kijana wake ambaye alikuwa very innocent, asiyekuwa na maovu ndani ya fikra zake. Labda alienda kutembelea baba yake, labda tu kumsalimia, kumjulia hali, baba uko aje? Unaendeleaje? Shughuli zako zinaendeleaje kama baba? Lakini kijana huyu very innocent alipoingia ndani ya nyumba anapata baba yake akiwa uchi kwa ajili ya ulevi. Kijana huyu akaona uchi wa baba yake. Unapoendelea na hadithi ile unapata kwamba kijana huyu alipata kulaaniwa. Ambao wanajaribu kutetea na kusema kwamba pombe si mbaya. Je, hilo fungu linatuambia nini ama linatufunza nini? Wapendwa, kuna mambo ambayo huwa tunafanya maamuzi ambayo hayatufaidi hata kidogo, yana affect pia ambao hawakufaa kuwa affected. Tunapoamua kufanya jambo kama la ulevi ule, madhara si kwetu peke yake, bali yanaathiri pia wengine. Kuna mzee mwingine ambaye naye pia ndani ya Biblia alipatwa na janga kama hili. Mzee Lot, ningependa tuangazie pia hiyo, ni kitabu cha Mwanzo 19 mstari wake wa 32 hadi 33. Narudia, kitabu ni cha Mwanzo 19 32 na 33. Msomaji, umefika pale?
Nitasoma.
Ndio.
Haya.
Haya,
Tumnyweshe baba yetu mvinyo,
yes, tumnyweshe baba yetu mvinyo tukalale naye.
tukalale naye, ili tumuhifadhie baba yetu uzao.
Angalia, hawa ni watoto wawili au dada wawili ambao ni watoto wa Loti ambaye alipata kupona kutoka wakati wa Sodoma na Gomora. Walipopotea kutokana na kisanga cha Sodoma na Gomora, tunapata kwamba hawa wawili sasa wanaambiana, basi na tumpe baba mvinyo, yaani wape baba yake pombe ili afanye nini? Alewe, na akilewa tutalala naye. Hawa ni watoto wawili wasichana wanapanga haya mambo, na wanapopanga haya mambo, angalia ile jambo ambalo linaonekana vizuri la kufanya maovu ni kupitia kileo ama mvinyo ule au pombe ile. Wanasema kwamba tumpe baba, tumpatie baba yetu mvinyo huo, na atalewa, na atakapolewa tutaweza kulala naye. Kumaanisha nini? Iwapo baba hangepewa mvinyo ule, hangelala na watoto wake. Angalia jinsi ilivyo vibaya. Anapotumia kileo, watoto wanateka advantage na kujua sasa hapa tutaweza kufanya maovu yetu. Msomaji, endelea pale.
33 inasema wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule,
Wakamnywesha usiku ule,
akaondoka huyo mkubwa akalala naye,
akaondoka yule msichana mkubwa akalala na baba yake.
wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Sikiliza jinsi baba yake alivyo. Hakujua kilichofanyika, hakujua kilichokuwa kikiendelea kwa ajili ya ulevi ule wake. Endelea.
Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu,
Ikawa siku ya pili akamwambia, tazama, nililala na baba yangu,
mnyweshe mvinyo tena
umnyweshe sasa tena.
usiku huu, ukaingie ukalale naye.
Sikiliza mpango ambao ulioko hapa. Mimi kama dada mkubwa nililala na baba jana baada ya kumnywesha mvinyo, na sasa usiku wa leo, usiku wa pili, nawe dada mdogo mnyweshe baba mvinyo alewe ili ukalale naye. Kipi kifanyike, msomaji?
Wakamnywesha tena baba yao mvinyo
Wakamnywesha
usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
usiku ule, akalala naye. Sikiliza hali ya baba, hakujua lolote lililokuwa likifanyika. Wapendwa, unapoendelea na kisa kile, unapata kwamba watoto ambao walizaliwa na wasichana hawa wawili walilaaniwa, walilaaniwa. Narudia wapendwa, hakuna mahali popote ambapo tumepata kwamba ulevi unasaidia. Mtu anapopoteza fikra au mawazo yake, anafungua milango ya maovu ya aina yote ndani ya maisha yake. Tulipata mlevi wa kwanza ambaye ni Noa, aliweza kulaani mtoto wake pasipo na sababu kwa ajili tu ya ulevi. Mlevi wa pili ambaye ni Lot amefanywa kuwa mlevi na wasichana wake wakalala naye, na watoto ambao waliweza kuzaliwa wakawa wamelaaniwa. Tunapata kwamba katika visa hivi viwili hakuna mema ambayo yanapatikana. Wacha tuone kinachofanyika ama ambacho kinaletwa na ulevi. Soma nami kitabu cha Proverbs au Mithali 20 mstari wake wa kwanza. Proverbs 20 verse 1 yasema nini? Tusikie mvinyo huu hufanya nini, au ulevi huu au pombe huwa inafanya nini kwa mwanadamu? Kando na kuwa kwamba tumeona kwamba inafanya mtu kujisahau, inafanya mtu kuingia katika dhambi na makosa tofauti tofauti. Je, inafanya nini kingine?
Proverbs 20 verse 1. Inasema nini msomaji?
Nitasoma.
Yes.
Mfinyu hudhihaki,
Mvinyo